Yuko Babati.
But she's in Babati right now.
Ninazungumza ushike mkono tumboni kwa sababu mama huwa analalamika kuna kitu kinapita tumboni kwake.
Your mother is complaining concerning the sounds of her stomach in the waist.
Ni kweli, kweli,
Ulisha kuzungumza na mimi masuala haya.
Have you ever spoken to me?
hapana,
No.
Yupo Mabati, lakini pia anasumbuliwa sana na mguu wake wa kushoto.
She's in Babati.
Anasema unapata moto kuanzia kwenye nyayo huku,
She also has problem with her left leg.
ni kweli,
yaani huo ni kweli,
And it's feel like a spark on her leg.
ni kweli, ndio anapata suruali.
na anapata pia uhafifu wa kuona.
It's very true. And also she has problem concerning her sight.
Ni kama kuna wakati anahisi, sio nisemaje, akikaa sana kwenye mwanga akitembea, anahisi kama kuna kizunguzungu, anapata kiza. Hilo ulijui.
Sijui
Haya mengine unayajua. Ndivyo ilivyo. Ninatuma malaika wa Bwana sasa hivi. Wapi?
Babati.
Mabati. Ninapokugusa tumbo lako, mama yako anafunguliwa.
Amina.
As the man of God is praying for the lady, the same hand, the same power is touching her mother in the mighty name of Jesus Christ.
Unasikia nini? Unasikia ninapogusa tumbo lako?
Nasikia kama natetemeka.
Natetemeka. Nimesema kupitia wewe mama yako anafunguliwa.
So the lady, her mother also is getting healed in the mighty name of Jesus.
Usiwe wasiwasi.